Maana na huyu amezoea kufinywa, sio kuanzia leo, yani kuanzia huko nyuma anafinywaga finywaga tu, lakini hakomagi. Huyo hapa hata ukimuuliza.
Mimi nimepigwa na huyu jamaa ambaye mimi sijajua mahali alipotoka, anajidai yeye kwamba ni kamati ya msikiti.
Ndio amekuvimbisha mdomo?
Ndio.
Amekupiga wapi na wapi?
Ngoja kwanza mimi nikaongea na shehe wa wilaya, hayo yote utakuja kuyasikia. Sawa eh?
Na akakuchania na shati.
Haya masuala mengine kama wewe unavyoona nimechaniwa. Sawa bwana, lakini nimefanyiwa fujo ambazo sio.
Hapo mdomoni amekupiga na nini?
Na jiwe.
We mzee ni mbea sana wewe. We mzee ni mbea. Watu wanaona wote hapa. We mzee nena mtu mzima wewe. Nikamwambia mimi unaniita mbea mimi? Hivi unajua mimi nikikusimamia vizuri naweza nikakufunga? Kwa maneno yako haya unayoniambia mimi mbea. Basi waumini wengine wakachukia huku, kaambia unamhitaji mzee mbea. Wakaanza kutukanana, akaanza kushikana na huyu bwana Nashiru hapa. Akaanza kumrushia ngumi yeye akarusha.
Hali ya taharuki imejitokeza katika mtaa wa Erangau, kata ya Terati jijini Arusha baada ya vurugu kujitokeza katika msikiti wa Masjid Nuru baada ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Imran. Yeye alikuwa ni katibu katika msikiti huo, lakini baadaye kutokana na tabia zake akasimamishwa uongozi na akateuliwa kiongozi mwingine wa muda kwa ajili ya kusimamia msikiti huo. Lakini leo siku ya Jumapili, bwana Imran majira ya asubuhi amefika msikitini hapo akiwa na wanawake pamoja na wanaume ambao haijajulikana walikuwa wanafanya nini katika eneo hilo. Na alipoulizwa akasema kuwa kuna kikao kinafanyika, ndipo wahusika wakamwambia kwamba mbona hawana taarifa. Baadaye mvutano ukajitokeza, na kwa kuwa kulikuwa na madrasa ya watoto akawaamuru watoto watoke nje, na ndipo vurugu zikaanza. Lakini tulifika msikitini hapo na kuzungumza na wahusika, huku bwana Imran ambaye anatuhumiwa kuleta vurugu katika msikiti huo akisema kwamba yeye amerudishwa na uongozi ili kuendelea kusimamia msikiti huo. Lakini baada ya madai yake kusema kwamba amerudishwa kuendelea kuwa kiongozi katika msikiti huo, tuliutafuta uongozi wa BAKWATA wilaya ya Arusha na kueleza kwamba hawamtambui bwana Imran kwa sababu pia hawana taarifa ya uwepo wake katika msikiti huo.
Kwa majina anaitwa Nasoro Mohamed. Mimi ni mzee wa baraza la usuluhishi Masjidi Nuru Kidaya. Baada ya kurudishwa, mimi nilipata barua hiyo. Ilikuwa inaenda kwa imamu wetu ambao ndio kiongozi wa msikiti, si ndio? Imamu yeye amesafiri, nikachukua ile barua nikakaa nayo. Na nyingine akaileta akabandika msikitini. Huyo huyo bwana Imran. Sijui ndio utaratibu weza sio utaratibu, lakini ndivyo ilivyokuwa, si ndio? Basi taratibu zinaendelea. Leo asubuhi saa 3 kamili napigiwa simu, naambiwa watoto wanafukuzwa msikitini na bwana Imran Hussein. Kuna nini? Akasema oh, sisi hatujui. Basi nikapigia wengine simu na wengine wakanipigia wakaniambia hilo jambo tumeliambiwa. Tukaja hapa. Kufika hapa nikamkuta bwana Imran Hussein na baadhi ya waumini ambao anawajua yeye mwenyewe. Wao ndio waliamini labda yeye kasharudishwa, yeye ndio kiongozi. Sisi hatujui. Sijui utaratibu umetoka wapi katika nchi. Basi sisi tukawauliza hapa ndani, nyinyi hichi kikao kimekuaje? Aidha labda viongozi wamenisahau, ngoja niwapigie viongozi. Nikawapigia viongozi. Viongozi, mnatambua kwamba hapa msikitini kuna kikao? Wakasema sisi hatujui, kila mtu kila mpigia hatujui. Nikamuuliza hiki kikao umekiandaa na nani? Baada ya hapo tumetoka nje sasa, tunaruhusu watoto waingie ndani. Huyu bwana aliniita mimi mbea. We mzee ni mbea sana wewe. We mzee ni mbea. Watu wanaona wote hapa. We mzee nena mtu mzima wewe. Nikamwambia mimi unaniita mbea mimi? Hivi unajua mimi nikikusimamia vizuri naweza nikakufunga? Kwa maneno yako haya unayoniambia mimi mbea. Basi waumini wengine wakachukia huku, kaambia unamhitaji mzee mbea. Wakaanza kutukanana, akaanza kushikana na huyu bwana Nashiru hapo. Akaanza kumrushia ngumi, yeye akarusha. Wakarushiana ngumi, wakatandikana. Wote wametandikana. Na baadhi ya vijana wa madrasa hapa walitaka kuzuia zuia, na yeye analeta shida, anarushia ngumi, wanarushiwa ngumi na vijana. Kwa hiyo ikafika mahali tukazuia hiyo kitu ikasimama. Si ndio? Kwa hali hiyo sasa Tunataka kujua sisi Bwana Imran Hussein anataka nini? Kwa sababu kama ni utaratibu wa kinani wa kuja, tulitegemea atakuja kwa waumini, si ndio? Bwana yeye, mimi bwana, barua ya zuio ndio hii hapa imeshaondolewa, notice imeondolewa. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu kuanzia leo, tuendelee na harakati za msikiti, si ndio?
Kwa hiyo bwana Imran analazimisha uongozi.
Na nisikilize sasa, tunataka kujua anataka kulazimisha uongozi au namna gani? Kwa sababu walioweka uongozi huu ni BAKWATA wilaya, BAKWATA mkoa. Kuna baadhi ya mabango hapa ameangoa. Hatutaki kujua haya mabango ameangoa kwa sababu zipi na nani kamtuma ayangoe. Na tumeona kuna watu ambao wamekuja hapa, hatujui kama ndio wametumwa na wilaya. Baadaye tutahoji hilo kwa sababu yule ni kiongozi wetu mkubwa pia. Hatuwezi kujua kwamba yeye ndio ametoa maelekezo au vipi, na kama ametoa maelekezo alikuwa anajua taratibu za dini yetu. Kiongozi wetu lazima tumheshimu. Je, zimepita mkoa na mkoa wanatambua kwamba leo kuna kikao cha huyu bwana anakuja kujitambulisha? Hawa wazee walioambiwa kwa ni mashahidi hawa. Hawa wanakaa Unga Limited. Mzee Majala namfahamu sana, ni ndugu yangu. Tumekuwa naye na mimi nilikuwa mwenyekiti wa masjidi kwa mzee nani wa madrasa kwa Mwalimu Bakari, ni jirani yetu.
Tatizo kubwa hapa ni nini?
Siwezi kusema kwa kweli. Siwezi kusema kwa sababu mimi sio muda mrefu nimekaa hapa. Mambo yote yalishafanyika. Sasa mimi nizungumze nini?
Watu wanapigana hapa, wewe unaishi Unga Limited umekuja.
Sikuweko. Sikuweko.
Lakini wewe umetoka Unga Limited.
Mimi nataka kuambia hivi, huu msikiti sio mwanzo kujua. Mimi ni fundi. Kwanza nimekuja kutengeneza huu msikiti hapa, maspika wananifahamu. Kwa hiyo nikija ni kwa shida hiyo najua, lakini sio kwamba eti nakuja kwa sababu kuna matatizo. Siji kwa ajili ya matatizo hapa.
Lakini umekuja na huyu bwana nini?
Mimi nimekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe.
Lakini wanasema wewe ndio umekuja kumshindikiza na nini?
Hata nakwambia sina muda toka nimekuja hapa.
Kwa hiyo umekuja kufanya nini?
Mimi si kwa ndugu yangu ni kijana wangu huyu.
Kwako ni Unga Limited.
Sawa, kutembelea kijana nani mafuku?
Sasa unakuja kutembea.
Wa kwangu huyu kijana huyu ndugu yangu nimekuja kumtembelea.
Unakuja
Kingine nisikilize, siwezi kujificha. Huyu kijana anilalamikia kuhusiana na mambo yao hapa msikitini. Nikamwambia kama sheria ziko, siuende kwenye mambo ya sheria kule uweze kupata haki zako, kwa sababu kule ndio penye sheria. Usizungumzie pembezoni anasema kuna barua niliandikiwa na mwenyekiti wa mtaa huku kwamba nisifike hapa. Sisi kama wazee unaona hata majonzi, mtu ambaye alianzisha kitu kizuri cha namna hiyo alafu naambiwa asifike kwa nini? Tulimwambia aende kwenye vyombo vya sheria, akaenda kule akapewa haki yake na barua nao, ushahidi anao. Sasa tunazungumza kitu gani? Ndiye akaambia arejee hapa kwenye eneo lake kama alivyokuwa anafanya kazi yake, ndio barua ilivyoandika na haijaonyesha hata kitu kingine chochote. Hapa sio kesi. Sasa tunapata mazungumzo mengine sio kwa na maana. Soma hiyo barua kama kweli mwandishi wa habari, chukua hiyo barua alafu uone imemwambia. Isome sasa ujue ni hatuna kesi wala hatuna mazungumzo mengine. Mimi nimekuja, nani aliyekuja nini ana?
wewe umesema umekuja kwa mtoto wako.
Kwa mtoto wangu huyu.
Kwa nini usingeenda nyumbani kwake ukaja msikitini?
Wapi ananiambia nikute hapo msikitini? Ameniambia nikute msikitini. Nasema hivi, kama hujui kunielewa. Ananiwashauri yake mara nyingi hata msikiti speaker zikapiga speaker anakuja tengeneza. Mimi ni fundi, sijifichi. Na namsaidia kufuatana na maendeleo anafanya msikiti. Sasa leo akiniambia njoo huku, ni shida iko wapi?
Lakini amewatoa watoto leo ndani.
Sasa yeye kutoa ni juu yangu. Mimi nimekuta watu wote wako nje, sasa mimi nizungumze nini? Mimi sina chochote.
Mwenyekiti amekiri kwamba yeye ameandika kimakosa yeye mwenyewe mbele ya mashahidi, mbele ya mkuu wa wilaya, amekanusha pale, kwa sababu barua hii ameambiwa, kwa nini umeandika barua kama hii?
Kwa hiyo wewe ulianzisha msikiti ili uumiliki wewe.
Hapana.
Sasa inakuwaje unaendelea kung'ang'ania?
Kung'ang'ania nini?
Yaani kung'ang'ania madaraka.
Yapi nang'ang'ania?
Mwenyekiti hapa amesema wewe umekuwa mvunjifu wa amani kwenye mtaa kwa mujibu wa barua.
Aonyeshe mali nilipovunja amani.
Si taarifa pia inaonyesha kwamba uliwahi kumkaba hapa.
Tumemuita amekanusha na barua yake iko pale ndani, anasema sio kweli.
Okay. Sawa. Na leo sasa umekuja kufanya nini
Wapi?
hapa msikitini?
Barua ndio inaniruhusu ya mwenyekiti kuja hapa msikitini.
Kufanyaje? Kufanyaje? Yaani lengo umekuja kufanya nini?
Mimi kuja hapa kuja kuwasalimia Waislamu katika msikiti huu ndio lengo langu.
Sawa. Sawa. Matatizo yenu yanatatuliwa na mwenyekiti wa mtaa ama na BAKWATA ambao ni uongozi wenu?
Barua hii wala haihusiani na BAKWATA. Barua hii inahusiana na mwenyekiti.
BAKWATA wanalifahamu
Lipi?
hili ambalo linaendelea hapa.
Mwenyekiti ndo analo.
Ndio amepeleka taarifa kule.
Kwani huu msikiti uko chini ya nani? Yaani uko chini ya uongozi gani wa Uislamu?
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza usi tunaongea pamoja.
Sasa kwa sababu mimi nimejenga msikiti. Baada ya kujenga watu wanaswali na walikuwa wanaendelea kuswali.
Sawa.
Hapa hakuna kamati tuliyochagua. Ni mtu anakuja anaswali anaondoka.
Unafahamu chombo kinaitwa BAKWATA?
Na kifahamu.
Kinafahamu huu mgogoro ulioko hapa?
Wanafahamu na washatatua. Lakini mwenyekiti ndo alipeleka barua hii na akakanusha kwamba haya maneno na ameomba msamaha mbele ya ofisi ya wilaya.
Sawa. Sasa leo imekuwaje mmekuwa mkipigana ngumi na ndugu yako hapa?
Cha kushangaza mimi nimeshangaa tu nimepigwa ngumi. Baada ya kupigwa ngumi nikashangaa mbele ya
Kwa hiyo aliyepigwa ngumi ni nani, wewe ama ni yule?
ni mimi hapa.
Umepigwa ngumi kwa sababu gani?
Sijajua.
Yaani amekuja tu huyu bwana hana akili timamu, akakushika mkaanza kupigana mkachaniana mpaka manyama.
Mimi nilikuwa naongea na Waislamu ndani, akamwambia tokeni nje.
Waislamu kina nani?
Kuna wamama ambao walikuja hapo kusalimiana.
Leo hawa mama umewaleta kutoka wapi?
Ni wa mtaa.
Wa mtaa. Wao ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Kwa hiyo una waumini wako wewe.
Sio waumini wangu, waumini wa msikiti huu ndio wamefika hapa.
Sasa wako wapi waumini wenyewe? Mbona hawapo hapa?
Wamefukuzwa
Na nani?
na hawa ambao wamenipiga mimi.
Kwani taratibu zenu za Uislamu zikoje?
Mimi sitaweza kuzungumzia taratibu zetu za hizo. Nadhani sisi tuna uongozi wetu wa BAKWATA kwenye kata na pia na wilaya.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo mimi hizi taratibu inabidi waulize utaratibu jinsi ulivyo.
Mpaka ngeo huku mzee wangu amekupiga.
Mimi nimechangiwa na huyu bwana hapa.
Waka nani na shati? Nani amekuchangia? Ngoja kidogo. Nani amekuchangia baba?
Huyu hapa. Mimi nimepigwa na huyu jamaa ambaye mimi sijajua mahali alipotoka, anajidai yeye kwamba ni kamati ya msikiti.
Nani? Sawa. Amekupiga.
Ndio.
Ndio amekuvimbisha mdomo.
Ndio.
Amekupiga wapi na wapi?
Ngoja kwanza mimi nikaongea na shehe wa wilaya, hayo yote utakuja kuyasikia.
Sawa.
Sawa?
Na akakuchania na shati.
Haya masuala mengine kama wewe unavyoona nimechaniwa.
Sawa.
Sawa bwana, lakini nimefanywa fujo ambazo sio
Hapo mdomoni amekupiga na nini?
najiwe. Nimefika msikitini mimi nimepigwa na jamaa mmoja anaitwa sijui nani, nitakuja kukwambia bila sababu yoyote. Na hapa pia nilikuwa na wageni, nilikuwa nataka kuzungumza nao, lakini wale wageni wamefukuzwa na watakuja kutoa ushahidi wao wa kwamba mimi nafukuzwa.
Ndio.
Huyu bwana ni wageni ambao walikuja kwangu kuja kuzungumza na mimi, lakini nikasema tuzungumzie msikitini.
Ni wageni wanakufanyaje?
Wakati huo mzee Nasoro akawa amekuja akawa anawafukuza. Baada ya hapo
Sasa mimi nikuombe kwanza, kwa sababu kwenye simu hatuta nani, wewe hebu ondoka kwanza haya maeneo hayo, njoo huko ofisini kwangu nifuate. Kulikuwaga na mgogoro huko nyuma, lakini mgogoro ulitatuliwa na waumini wenyewe, na mgogoro ilikuwa ni baina ya waumini na katibu wao,
Sawa. Sawa.
na uliitishwa mkutano mkuu wa msikiti ambapo kwa mujibu wa katiba ndio wenye mamlaka ya kuweka viongozi na hata kuondoa.
Sawa.
Na mkutano ule ulimuondoa aliyokuwa katibu wa huo msikiti Bwana Amrani. Hilo ndio ambalo mimi najua huku nyuma kulikuwa na jambo kama hilo na likamalizika na watu wakaendelea na mambo yao. Ndiyo,
Kwenye kumbukumbu zenu, kwa sababu huwa mnawarudisha viongozi kwa vikao hata kama mkiwaondoa.
ndiyo.
Huyo bwana Imran mlishamrudisha kwenye nafasi yake?
Hapana, hajarudishwa kwenye nafasi yoyote, kwa sababu ingelikuwa kurudishwa lazima ingelikuwa ni mkutano ule ule uliomuondoa ungeitishwa, na huo huo ndio ungesema basi umemsamehe na kumrudisha, lakini hatuna taarifa yoyote ya mkutano wowote ambao umefanyika kumrudisha Bwana Amrani.
Sawa. Bwana Amrani alifanya kosa gani mpaka alisimamishwa?
Amrani waumini wake walikuwa na ugomvi naye muda mrefu, wakimtuhumu mambo mengi tu,
Sawa.
Ndiyo, kwa sababu na mambo haya yalifika mpaka kwenye ofisi zetu za baraza, lakini baadaye tukatoa maelekezo kwa sababu kwa mujibu wa katiba kuwa ule mkutano wa msikiti una maamuzi yake.
Sawa.
Kwa hiyo mkutano ulifanya maamuzi yake na sisi tukayapokea maamuzi hayo kwa sababu yalifanyika kwa mujibu wa katiba. Yuko bwana mmoja anaitwa Bwana Mreta ndio alikaimishwa na huo mkutano kuwa katibu kisheria, kwamba anapoondolewa katibu anakaimishwa mwingine wa kukaimu mpaka uchaguzi utakapotokea.
Sawa, mimi nakuheshimu. Na nasema hivi, ni mambo mazuri. Kwani kwenye vitu vya kheri, kwani siku moja Uislamu hataki kugombana?
Kusaga. Tukikuletea huo ushahidi wa mwanzo mpaka mwisho, kuna mtu tunamfunga. Hatutamwacha. Kuna mtu tutamfunga, hatutamwacha. Ninavyokuambia mimi Nasoro Mohamed Shembazi ni mtu wa tatu katika kuchangia kiwanja hiki.
Mzee anasema ametoa hela mwenyewe huyu.
Kama
Sasa sikiliza nikwambie, ndugu yangu, nakwambia hivi. Kwanza mimi sitaki kuongea sana.
Sawa.
Kama tunataka tuzungumze, sitaki kuongea kwanza na hawa wazee.
Sawa.
Tunaenda chemba, tunazungumza hapo, kuna ushabiki. Nimesema hivi, mimi ni mwakilishi wa msikiti huu. Mimi ndio nimejenga na nimetafuta wadhamini. Hata wadhamini wapo. Kama
Sasa wewe unachokitaka hapa ni nini? Kama uliweka kwa ajili ya watu waswali.
Nimesema hivi, narudia tena.
Jamani, ukishajenga msikiti si watu wanaswali?
Nimewazuia. Mimi nimewazuia. Nimewazuia.
Umewazuia?
Mimi nimewazuia.
Yaani wewe teua kwamba nenda peleka hela mahali wewe ndio
nimewazuia kwa siswali.
Tunakuteua Kusaga sasa. Bwana, hii pesa tupelekee kwa mwenye shamba. Wewe unasema nimenunua.
Nikatoa chumba cha madrasa watu kasomea pale. Wanaweza wao wakaniambia sasa mzee wewe huna mazungumzo na wale watu wanaosomea pale.
Sasa mzee, mimi sasa ndio sikuelewi kabisa.
Ni mfano.
Huo mfano hauendani na huu.
Sasa yeye kajenga na kaita Waislamu na kaweka waimamu, yeye mwenyewe huyu kila kitu kaweka, ni madrasa kaita. Hakuwa na ajizi kusema
Sawa, ngoja mimi niongee na Waislamu wenyewe.
Msikitini kuna kuaga na mawe jamani. Msikitini si ni mazulia? Ni mazulia. Na wanafunzi hao wote ni mashahidi hao hapa. Sawa, wamekuja hapa anatukania watu mama zao. Ndio watu wakashikwa na hasira, wakaamua kumfinya kidogo. Hata hivyo amefinywa kidogo tu yani. Maana na huyu amezoea kufinywa, sio kuanzia leo. Yani kuanzia huko nyuma anafinywaga finywaga tu, lakini hakomagi. Huyo hapa hata ukimuuliza. Sasa ndio hivyo amekuja na watu wasiojulikana hapa msikitini. Wale watu hata wale wa mama wangekuwa ni watu wenye haki hapa hivi, hata mmoja ungemuona hapa umuhoji angalau, lakini wameingia wote mitini kusaga. Wengine wapo wamejificha kule, yani wanachungulia kwa mbali kwamba tusije tukaonekana tuitwe tuhojiwe. Kwa hiyo watoto wametoka wamekuja kwa watimua, na sisi wazazi wa hao watoto ambao ndo kamati ya msikiti hapa tuko tumelala zetu leo Jumapili tumepumzika. Tunakuja kuamshwa, wanafunzi wenu wako wanazurura kule mtaani, wamefukuzwa na huyo Imran. Unaona? Ndio hapo unavyoona hivi. Ukienda kuchukua hata video pale darasani pale ndani pale unakuta mabegi yako huku huku, yani kanzu zao wametupa. Yani maana wamekuja wakatimuliwa. Yani kitu ambacho kinachotakiwa kifanyike, uongozi tu uingilie kati. Ni uongozi uingilie kati ili waweze kujua kwamba ni kitu gani kitaendelea.